Sasa hii mambo
George Natembeya ameamua tena confronting the president and attacking him fearlessly. Nilikwambia kwamba hao viongozi wa opposition wamejam and wamejam na William Samoei Arap Ruto the way anaendesha hii government yake. Even if William Ruto amearrest hao watu, even if George Natembeya amekuwa arrested na kuwekewa fake allegations, then anasema ya kwamba ataendelea zaidi, wakitaka tena waje wanishike, but the truth must be told. Unaona watu wangu, sitaki kuongea mingi, but ensure me like, na hii ndio story yenyewe.
My working life nimefanya na Wakale. Marafiki wangu, hata mimi nikisoma hapa Mother of Apostles Seminary, marafiki wangu wote ni Wakale. Kuna mafadha Wakale marafiki zangu. Hao viongozi wote wote, kina Chelilim, kina Sang, kina nane wote. They're my friends. Urafiki ambayo tumeweka kuanzia in the 80s up to now. Itakuwaje mimi nifike sasa naanza kuwa mkorofi? Naanza kuchukia watu na kuonea watu. Sasa mimi nikionea Mkale ndio nitakula nini? Ndio nitaenda kula nini? Viongozi tafadhali, Wakale, tafuta kura, tafuta kura na sera. Natembeya is not policy. Ambia watu utafanya hivi, utafanya hivi, wachana na mimi please. Just leave me alone. Na hii maneno ambayo mimi naongea ya Waluhya, naongea mambo ya Waluhya unity kwa sababu nataka kucopy venye Wakalenjin mnakaa. Wakalenjin muko united 100%. Sawa, hii mtu akigusa President Ruto hapa kutakuwa na mbio hapa. Ama kutakuwa? Mbona inakuwa shida kubwa Natembeya akisema pia Waluhya wako united kama vile Wakalenjin wako united? Where is the problem? Na mmeona pastor mwenyewe ameshukiwa na Roho Mtakatifu, amesema Waluhya ndio watu maskini dunia hii yote. Umaskini iko. Na umaskini they apply to all communities. Ama kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu President Ruto ni Mkalenjin wote ni matajiri. It applies, Kenya iko na umaskini. Na sisi kama jamii tumesema kwamba umaskini wetu umeletwa na viongozi wawili ambao wamekaa pale kwa miaka 40. President Ruto akiingia kwa siasa, akikuwa high school, Mudavadi alikuwa minister. High school. High school, akikuwa high school, Musalia Mudavadi alikuwa waziri katika serikali ya Mzee Moi. Miaka imeenda mpaka saa hizi tena Ruto ambaye ilikuwa high school ameandika Mudavadi waziri. Hiyo ndio shida yetu, tunasema watu yetu tokeni huko, maana hata saa hizi Raila kwa serikali ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta hakukuwa kwa serikali, hakukuwa. Lakini Raila kwa sababu alikuja na jamii yote, alikuwa na usemi mkubwa kwa serikali mpaka akatoa Ruto akakaa nje akasema ni tangatanga. Kweli ama uongo? Raila akitoa Ruto kwa serikali alikuwa na cheo gani? Alikuwa na nguvu ya jamii yake. Sasa mimi nikisema Waluhya pia kuweko na nguvu wakuje pamoja, mbona sio yeye analia? Why is she crying? This is our problem, is our internal problem, and me I believe ndani ya roho yetu kwamba tukisort out the problem ya Waluhya ambao wamehangaishwa, hata Ogiek, hata Ndorobo, hata Molo, hata Mbajuni, hata Msabaot, iko siku moja atapata haki yake. Mimi sisemi kwamba ati Waluhya wanyang'anye watu haki yao, kila mtu apate tu haki yake. Kwani hii watu yangu wa Trans Nzoia, sisi tumehangaika na kupanda mahindi hivi. Tulikuwa tunataka mbolea ya Yara. Tukiambia serikali lete mbolea ya Yara. Rais wa Kenya anajua mbolea ambayo inafaa Trans Nzoia sio DAP. Mlipata mbolea gani? NPK, DAP, nini? Yule mtu ambaye ananyanyasa nyinyi pale pia nyinyi wakulima, anachagua kwamba huyu Mluhya na huyu Mkale. Lakini wakati nauliza maswali, watu sema hapana, usiongee hivyo, umetukana. Unatukana watu kwa sababu gani? Sasa hii mambo ya Tawe iko beyond huyu mama amekuwa hapa. Beyond. Awachane nayo, itamvunja mgongo bure. Is beyond. Hii tunaongea mambo ambayo ilipita, hata ilipita Wetangula, ilipita Musalia Mudavadi, inaongea mwananchi wa kawaida ambaye ni boss. So wakati tuna craft how we reach there, watoe jam huko. Sisi tupange vile tutaenda kwa meza, vile Wakamba wanakuja na Kalonzo Musyoka, Vile Wakale wanaenda na President Ruto, vile Wajaluo wanakuja na Raila, si ndio? Waluhya pia kuwe na mtu mmoja kwa meza. Mbona kutakuwa na watu wawili kutoka kwa jamii ya Waluhya kwa hiyo meza? Hata wawili hawezi kubaliana waachie mmoja. Wanang'ang'ania wawili wote wanasema Musalia Mudavadi anasema hii namba 3. Wetangula anasema hii namba 3. So which is which? Tumesema tawe. Hiyo ndio tawe, tutakataa tumesema tawe.
Jana nimesikia kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Musalia anaanza, hata siku moja haijaisha wameanza kutetemeka. Ati anasema ati Mheshimiwa Edgar ameingia kwa chama ambayo sio chama yetu sisi Waluhya. Ningependa kujibu Musalia Mudavadi nikiwa hapa hapa Malava saa hii. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Musalia Mudavadi, wewe ulifunga chama yako ukaenda ukaingia kwa chama cha UDA. Chama ya UDA party leader ni William Ruto Mkalenjin. Deputy party leader Kindiki Kithure Mtharaka Nithi. Deputy party leader mwingine ni ule governor wa Lamu kutoka kule Lamu. Secretary General, niko sawa. Secretary General wake ni yule Hassan Omar kutoka Mombasa. Chairperson ni Mama Cecily Mbarire kutoka Embu. Iko wapi Mluhya hapo? Chama cha DCP, party leader Rigathi Gachagua kutoka kwa Mlima. Deputy party leader Cleophas Malala kutoka Kakamega. Sasa National Coordinator Alex Hamasi kutoka Shinyalu. Sasa mimi nauliza nyinyi, kati ya UDA na DCP gani chama yenyu? Gani chama ya Waluhya? Sababu mimi ni mtoto wenyu. Kura ikiitwa leo, na bahati nzuri Rigathi Gachagua akuwe rais, nani anakuwa deputy president? Sasa nyinyi mnacheza na nini? So ningependa kuambia Musalia, tafadhali wacha kudanganya watu wa jamii ya Mluhya. Mimi niliambiwa, songa hivi kijana kidogo. Mimi nilisikia polepole tu, niliambiwa kwamba jana Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuja hapa Malava akasema kwamba ati atataka kupatia Waluhya direction, ati tungoje yeye ndio anatupatia direction 2027. Ningependa kukumbusha Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwamba wewe haujaipatia Waluhya the correct direction. In 2002, Mheshimiwa Musalia, ulikuja hapa wakati tulikuwa tunachagua Mwai Kibaki na kijana Wamalwa, wewe ukatuambia twende tupige kura sijui huko kwa KANU, tukaanguka kura, wewe ukaanguka hata kura yako ya Sabatia. In 2007 ukaachana na Uhuru ukakuja ukasimama na Raila, tena mkaanguka kura. In 2013 ukaambia Waluhya wakufate, tena ukaanguka kura, mkula serikali. In 2017 ukarudi tena kwa Raila, tena mkaanguka kura. In 2022 ilibidi mimi kijana mdogo, mimi nikushike mkono nikuambie kuja huku twende tuunde serikali, na hiyo ndio mara ya kwanza wewe umeunda serikali. So wewe hauwezi peana direction, sababu pia wewe unapewanga direction, si ndio? So Musalia Mudavadi, mimi yule ambaye nilikupeleka kwa Ruto, tena nataka kukupatia direction. In 2027 dunia yote imesema Ruto anaenda wapi? Sasa wewe unataka kupeleka Waluhya kule penye Ruto anaenda nyumbani? Mimi nawaomba tafadhali, hii mambo ya Malava constituency sio mambo rahisi. Huyu watu wa UDA tangu tuunde serikali walienda wakanifuta kazi, nikasema hata Mungu alinisaidia, kama ningekuwa huko ningekuwa na nyakana tu. Lakini vile walishinda kura hawakuwahi rudi hapa Malava.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi hakuwahi rudi hata kusema asante. Sasa jana ndio amekuja mara ya kwanza. Kazi yake ni kukuja matanga za matajiri peke yake. Mliona alikuja matanga ya Malulu Injendi, akakuja matanga ya ule baba ya vice chancellor, lakini matanga ya maskini hakuji. Mimi nataka kuuliza Mudavadi, kabla ukuje hapa Malava, ukuje useme ati nataka kupanga watu wa Malava, ningependa kwanza uende upeane heshima kwa matanga ya Wetundu ambaye alikuwa mtu wako. Ningependa kuomba Musalia Mudavadi, hata MCA wako wa hii ward wa Chemuche anaitwa Steven Ambulwa, unakuja unapita kaburi yake hata umpatie heshima. Jameni, huyo ndio mtu mnataka kupatia na atapeana direction. Watu wa Malava, hii vita ya Edgar sio vita ndogo, hii ni vita ya Kenya. Hawa majamaa wamejua kwamba hii by election UDA ikishinda, Ruto ataonyesha watu kwamba yeye ako na umaarufu kwa jamii ya Waluhya. Na mkitaka kuonyesha Kenya nzima kwamba Ruto anaenda one term, ni lazima muangushe kwa kupigia Edgar Busiega kura. Mimi nakasirika kwa sababu juzi mumeona wameenda hapa Kapsaret kwa Mheshimiwa Oscar Sudi kwenda kufanya empowerment program. Wakifika kule Kapsaret wanapeana, kila mtu anapewa bodaboda yake moja moja free. Wamama wanapewa posho mills na mashine ya kukata napier grass na kuunda chakula ya ng'ombe. Wamama wadogo wanapewa mashine ya saloon. Wale watu wa kufanya biashara town hapo wanapewa fryer za chips na ile mashine ya kuuza sausage. Nyinyi mmai kula sausage kweli? Ai, wakikuja hapa wanaletanga sausage, wanawaleteanga chips. Wakikuja hapa wanatudharau, wanatutupia pesa. Kule niliona wanapatia, wanashikanisha vijana 10, wanawapatia matatu moja. Surely hii madharau ndio lazima tukomboe. Na mkitaka Ruto awafanyie maendeleo, sababu mimi yenyewe nataka maendeleo ikuja hapa, na yeye ndio rais. Ukweli wa maneno, yeye ndio rais na yeye ndio ataleta maendeleo hapa. Mkitaka huyu mtu, mimi nimefanya kazi na yeye, nimekuwa mpaka secretary general. Mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho mkutano ikifanywa State House, kila mtu akishaenda, mimi ndio nafunga. Asubuhi nafungua, najua siri zote zake. Huyu jamaa mkitaka awafanyie maendeleo, ni lazima mumpinge, mumwangushe kura kwanza, ndio atawaheshimu. Mumeona, mumwangushe hii kura ya Malava, hii ya Malava mumwangushe kwanza. Mkitaka awaletee maendeleo, mumeona Raila wakina Oparanya walipinga sana William Ruto, hawakumpigia kura. Sasa hivi maendeleo yote inaenda kule Nyanza. Saa hii anaenda Kisumu Airport, imejengwa ki-international. Yetu hapa airstrip ng'ombe ndio inakaa ndani. Mumeona akipeleka mabilioni za kujenga samaki na kufanya nini? Wewe unaweka pesa mingi kwa mambo ya samaki, na samaki au Wajaluo huko hakuna mbolea wanaweka kwa samaki, hakuna shamba wanalipa, hakuna chakula. Hao wanakaa tu, samaki inakuwa kubwa, wanavuna samaki free. Lakini sisi ambao tunalima shamba, tunaweka mbolea, tunapalilia, tunavuna, sisi hautupatii hizo mapesa. So mkitaka William Ruto awaheshimu, mumwangushe kwanza hii kura ya Malava, mtaona ata panic, ataleta mabarabara zote hapa, ndio 2027 mumpatie kura. So tumekubaliana tuangushe William Ruto kwanza. Wangapi wanasema wataangusha William Ruto kwa hii maneno ya Malava? Harambee! Na mwisho nimeleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Gachagua ako Amerika, lakini tukiingia amenipigia akaniambia, "Mheshimiwa, nipatie huyo mbunge niongee naye." Wameongea na Edgar, akaambia Edgar, Kwamba yeye anaenda kuhakikisha huyu, msimuone huyu mtu ati Edgar tu, ati wengine wanasema ati Edgar hana pesa. Sisi tutakuja na pesa bwana, sisi tutajipanga bwana. Wewe Edgar, hii yako kidogo, wewe weka. Sisi tuko na capacity, tuko na pesa. Sasa wasitutishe maneno ya pesa bwana. Hata leo mpaka kila mtu aende na samaki nyumbani kwa mkono wake. Hey, wanatisha nani bwana? Waende wasiende, wapotee wasipotee. Sasa asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
No. Movement, Debarl, it started as Reject Finance Bill 2024. And the clarion call throughout, even up to the last day, Tony, was reject, reject. Our side, Nyikal will tell you, Okong'o will tell you, we rejected as the Gen Z wanted. After the finance bill died, the thing moved from the finance bill that it was to Ruto must go. It went to Ruto must go. And then I think the people of Ruto said, but why Ruto alone? And so Ruto must go moved to Kufa driver, Kufa Makanga, meaning both Ruto and Gachagua have to go. And I think we were on point up to that level. Look at Article 146, Sub-Article 2, in terms of what happens when we have a vacancy in the offices of the president and the deputy president. When you have a vacancy in the office of the president and the deputy president is there, the deputy president takes over. When both the president and the deputy were not to be there, remember at that time we were talking about Kufa driver, Kufa Makanga. Then the Constitution says at the provision I've told you, the Speaker of the National Assembly takes over for 60 days. Within those 60 days, there must be an election. Did we have IEBC? It was just constituted the other day. And so at the 60th day, this country was not going to have leadership. People have said the military were to take over. But they are thinking of the military as the only agency with the force to take over then. But assume it would be the military or then an unconstitutional rule then comes into the country. Look at the countries which have gone in that direction. My brother Debarl, Somalia tipped in 1991. It has not reset and gotten back to the rail 35 years later. Look at countries which have gone from constitutional rule to a rule other than by